Nawaomba ya kwamba shukurani tutampa yeye ni hii: tugeuze majonzi yetu ya kitaifa iwe nguvu yetu, na tuendeleze mambo yake na kutunza maadili yake. Mwisho wa kunukulu. Dada Susan, geuza majonzi yako leo hii na watoto wako iwe nguvu yako. Mungu wa mbingu atakuwa pamoja nawe. Ya pili, nilikumbuka wakati nimezaliwa kati ya watoto wengine 12, nikiwa na miaka 5 nikashikwa na ugonjwa wa polio iliyobadilisha miguu yangu. Mamangu akanipeleka kwa mabega yake muda mrefu kuliko watoto wengine. Lakini nilipokuwa na umri wa miaka 15 akaniambia na akaniita kwa jina ile alilonipa, tunaita ni jina la uji. Akasema, "Kipkemboi, sitabebana nawe tena, maana unakuwa mzito na ni mkubwa na mimi nakuwa mzee. Kuanzia hapo, Jehova na Mungu wakulinde." Hakujua yote ni moja, alifikiri ni mbili, wakasema wafanye harambee. Dadangu Susan na watoto wako twasema hivi, Jehova na Mungu wafanye harambee, maana tunasindikisha shujaa. Nataka niseme kwa watoto, tuko pamoja nanyi na jamii yenu na mama, lakini la kwanza, karibieni mama. Tumeshuhudia ya kwamba ndugu akiondoka, watoto wanaacha, mama anabaki akitafuta yuko wapi fulani, lakini tunawaombea na tunawajivunia, maana tuliwasikiliza jana pale kanisani, tukajua ndugu aliwacha jamii iliyo na nguvu. Lakini Mungu awabariki. Don't hesitate to call the bishop, and Bishop, don't hesitate to call us whenever there is need that we can pay attention to the family of my brother. God bless you, and I wish you God's blessings. Tumekuja na si kwamba tunakuja kulia kwa sababu tunataka tu kusindikiza. We are truly missing our brother from the depth of our hearts. May God bless you. Jambo la pili, kwa niaba ya wale wote tuliosimama pamoja na kwa niaba yake, because to me was a friend, I think you know, was the closest clergyman I have ever met in my entire ministry. He was more than just a colleague. He was a brother. He was a friend. He was a co-worker. We blended for 30 years. Tukawa tunashiriki mambo ya ndani sana sana. Kwa niaba yake nataka niwashukuru watu wafuatao, maana hamtashukuriwa siku ingine kulingana na hayo. La kwanza nataka nimshukuru Stephen Maina, Askofu Stephen Maina, but this man was useful in the life of our brother. Katika mwendo ambaye tulitembea ya mabadiliko mengi, nataka nishukuru askofu kiongozi wetu Eliud Karanja. Allow me to thank you on behalf of my friend. Nataka nimshukuru Waweru kutoka Njabini, huyu katika yeye alikuwa Anatuongezea nguvu wakati tunakufa moyo, anasimama mpaka anatetemeka. Kwa niaba ya rafiki yangu, I want to say thank you. Na wachungaji wote, katibu mkuu ndugu Enoch Ogwom ambaye alisimama kama jabali upande wa Western. Nataka nimshukuru wazee wa kanisa wa Buruburu na wale wa zamani, sasa sio sasa, nasema zamani, na nisisahau Kimani kutoka Mombasa. Thank you, brother. You are a son of encouragement katika timu yetu. Huyu mtu aneni sana, lakini alikuja kutupata anatuwhisper, anasema unajua, yeye anazungumzanga vijini chini na akatupa moyo. Thank you so much, my brother. May I recognize you on his behalf. Mimi nataka nishukuru waliokuwa wazee na leo ni wahubiri. Askofu Kashuki ambaye alikuwa mzee wa kanisa. Thank you, brother. I know deeper things that today I want to say thank you. I want to thank Reverend Makuji, the silent host. Nashukuru. Give him a hand. This man stood with this man of God. We had difficult moment, na la mwisho sio mdogo kuliko wote, na wengine ambayo kwa niaba yao I want to recognize huyu kijana wetu. He was young but very mature. Alisikiza maneno yetu ya wazee ile ya ndani na hakutoa nje. Ndugu yangu huyu, alafu nisome neno kisha nimalize. Tulijuana na yeye kindani in 1984 nikiwa katika chuo cha Biblia, nikawa mwanachama wa kanisa lake la Buruburu. In the process, kwa miaka 3 tukaingiana kabisa kielimu, kindani, kiroho, na tukaingia mambo mengi ambayo yalikuweko. The Church of the Full Gospel Churches of Kenya was undergoing a natural transition kutoka umisheni, uongozi wa kimisheni, ije iwe fully indigenized katika mambo ya self-supporting, self-governing and self-propagating. The only fourth one was missing, na ambayo ilikuwa tunatafuta njia, was self-theologizing. But because it was a missionary church, it was already self-contextualizing. The problem we had was the issue of self-governing. Nakumbuka tumekuwa na mikutano mazito sana mwaka wa 1988 and 89 ukiwa na ndugu aliyepumzika marehemu Mauri Fixen, ndugu wetu Ampeka Ulunus, ndugu Mati Felika, tukawa na Samuel Mureithi na ndugu Kiguru na myself, tukawa na debate as to what type of government should lead the church. Maana hapo mbeleni kukitokea kiongozi analeta mzozo kwa Full Gospel, anapelekwa Finland, akirudi ametone down. Mtu akitaka kutoa vitina kidogo anapelekwa Finland. Sasa tulijiuliza, siku hakuna safari ya Finland, tutatuliza naye kanisa kitu gani? That was the issue. Joseph Mwangi anaweza kubaliana nami. Wakitaka kukoroga watu Nakuru, anabebwa anaenda Finland. Akirudi nasema tunatoka Suomi. Hata anapoteza na anaenda chini kidogo. Wachira, unakumbuka hiyo. Then we ask ourselves, tutalinda kanisa hili wakati ambapo hakuna safari ya Finland, tutaiongoza kwa njia gani? Na tukapewa vitu viwili, ya kwamba kanisa itawekwa chini ya wasemaji na wadhamini. Tukakuta katiba kidogo iliyokuwa na makaratasi tatu, Ambayo ilikuwa ya wadhamini. Tukaona hii kanisa has outgrown, tukashindwa namna ya kufanya, lakini Bishop ndugu wetu ambaye amepumzika gave us an answer. He said, Mari, mambo ya ile nia ya wadhamini na wasemaji ikutanishwe pamoja, tuunde katiba. Tuliketi chini, tulipozungumza, ndugu kama kina Maina na wengine wenye sheria na kadhalika walituadvise, tukatafuta maoni ya wa Finland, tukawauliza, mnataka kanisa hili iongozwe kwa njia gani? Serikali ni aina tatu: Episcopal, Presbyterian, Congregational. Wakasema tunataka Presbyterian ambaye kila mtu anahusishwa katika uongozi wa kanisa. And we wrote the constitution na tukaikamilisha mwaka wa 1997. We were together, ile iliyokuweko tukawa pamoja, na tunashukuru Mungu kwa sababu si kwamba ati kanisa la Full Gospel ilipasuka juzi. Hii ilipasuka 1952 wakati Raya Halme na Babu Kusmin hawakusikizana, maana mmoja anataka injili iliyo na mashule, ingine anasema tunataka injili mara moja, maana Yesu anaweza kufika wakati wowote. Hii shughuli ya kujenga jenga mashule na kadhalika tuachane naye. That is why some of us tukiwa wahubiri hatukununua mashamba in 1964, na wakati mashamba inapeanwa sisi wengine hatukununua na sisi wengine tukanunua, na tunashukuru watu wa Nakuru because wakawa kichwa ngumu, wakawa wafuasi wa elimu ya Babu Kusmin na wakajenga na kununua mashamba wao, lakini sisi wengine tulibaki tukisema nimeanza mwendo, naenda mbinguni, sina haja na mambo ya dunia, fedha na dhahabu haina faida. Na hata tukaimba nyimbo ambayo tuliwachana na mashamba. So it was dini mbili katika dhehebu moja. So what came out the other day, hata kama ingepasuka wakati wa wetu na Kiguru, ingepasuka tu, ingepasuka tu, na hiyo utajijulia peke yako. So ingepasuka tu, maana ulikuwa tofauti, lakini tukajaribu. Thank God for the constitution that was there, maana ilitusaidia tupasuke kwa njia ya heshima, maana hatungesambaratika. Kwa sababu hiyo nawashukuru kina mama wale ambao walisimama nasi wakati ule. Nakumbuka mama mke wa Makunyi aliyeingizwa ndani ya jela na kijana yake. It is one of the remarkable things that I'm going to write in my books that are coming. Naomba nisome neno kwa ufupi. Ndugu kiongozi, nashukuru kwa kunipa nafasi to talk the pressure that was inside me. I was mourning. When I came to comfort the family, the children were comforting me. And that touched me. Walisema tunajua wewe ndio umepoteza rafiki. That's true. And I was silent for 2-3 days after my brother, I was told about this going. Bas, nitasoma neno tu kwa ufupi, barua ya Paulo kwa kanisa la Thessalonika. Chapter 4, reading from verse number 13. Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue kuhusu wale waliolala mauti, ili msihuzunike kama watu wengine wasiokuwa na tumaini. Kwa kuwa tunaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Yesu alikufa na kufufuka. Hata hivyo Mungu kwa njia ya Yesu atawafufua pamoja naye wale waliolala mauti. Kulingana na neno la Mungu mwenyewe, tunawaambia kwamba sisi ambaye bado tuko hai, tutakaobaki hadi kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale waliolala mauti.
Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao wale waliolala mauti wakiwa wanamwamini Kristo watafufuka kwanza. Baada ya hilo, sisi tulio hai bado tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hiyo farijianeni kwa maneno haya. Jina la Mungu libarikiwe. Naomba nitaje maneno machache, maana tumefundisha kuhusu kurudi kwake Yesu. Kama kuna kitu ambacho tunajivunia ni wahubiri wetu katika kanisa letu, kwamba elimu ya kurudi kwake Yesu ni wazi. Elimu kuhusu ya wale waliolala na siku ya kurudi kwake Yesu ni wazi katika elimu yetu. Na kinachonishangaza ni kwamba mojawapo ya vipengele ambavyo vinatumiwa na walimu wa uongo ni kupotosha na kutisha naye watu jambo hili la kurudi kwake Bwana Yesu. They are causing panic and fear among their followers to demand loyalty because they claim they know about the second coming of Christ through what is called extra revelation. They do not speak within the revealed word of the Lord. Paulo aliambia kanisa, ninataka msiwe watu ambao hawana habari. Ambia mtu karibu na wewe, ni mbaya kutokuwa na habari. Watu ambao wanaomboleza mpaka wanajikata mpaka wanajiangamiza hawana kosa, ni vile hawana nini? Hawana habari. Watu ambao wanafanya sherehe nyingi kupita kiasi na kufanyia sherehe mambo kama hayo kupita kiasi, si mbaya, wanajaribu, lakini makosa ni kwamba hawana nini? Hawana habari. Paulo alisema msikae kama watu ambao hawana habari. Sisi ambaye tumeokoka katika Kristo Yesu tuna habari. Narudia tena, tofauti ya imani yetu ya Kikristo na imani zingine ni kwamba imani ya Kikristo ina habari ya kueleza kuhusu mambo ya kifo na siku za baadaye na hatimaye hatima ya mwanadamu. Nimesema mara nyingi, naomba nirudie. Nilipokuwa katika chuo, nilichukua nafasi ya kusoma somo moja iliyohusu dini zote duniani. Kati ya dini zote, maana dini zilizoko duniani, dini kubwa ni ya Kikristo iliyo na wafuasi zaidi ya watu bilioni 2 na milioni 500, ikifuatwa na dini ya Uislamu iliyo na watu bilioni 1 na milioni 400. Inafuatwa na dini ya Kihindi ambaye ni continent yote ya India iliyo na miungu milioni 300. Hawa wana wafuasi ya Hinduism 1.2 billion katika duniani. Wengine wanaofuata ni wale ambao wanaitwa Buddhism, wana wafuasi milioni 700, wakifuatwa na Shintoist, wale wanaabudu jua, ina wafuasi milioni 300. Alafu zingine reja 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 pamoja na za kitamaduni zitu yote nakusanywa pamoja. Alafu kuna ingine wanaitwa the atheists, wale hawaamini Mungu yuko. Out of 7 billion people on earth, 0.5, There are only 100 million people on earth wanaoamini kwamba hakuna Mungu. Kati ya dini hizo zote, dini ya Kikristo peke yake ambaye inasikika na ushuhuda imetolewa, historia na vitabu vyote viwe vya dini hizo, they allude, and even the secular history gives some historical facts and dispensation about the founder of Christianity. Yeye. Wale wengine walikufa na mifupa yao inapatikana kwenye makaburi za kwao, lakini Yesu Kristo, Bwana wa kanisa, alifufuka siku ya tatu, hayumo kaburini. Hata kina Mariamu, kina Magdalena waliokuja kutazama kaburi yake waliulizwa na malaika escort za mbinguni, kwa nini muje mtafute yule aliye hai kwa mahali pangapi pa wale wamekufa? Christianity gives us hope because our Savior rose from the dead. Niliposhuka Sea Princess katika India, nikienda Korea ya Kusini, nikalala katika Sea Princess usiku, maana ni clean, nikashuka chini kutoka kwa wheelchair na nikaingia kwa toilet, na unaona vile ninatembea, I move with some kind of strength siku hizo, sijui leo. Muhindi mmoja aliniona akaniambia, "Excuse me," na sasa hiyo ametingisha kichwa, "What is happening with you?" I said, "Why? How can you move as if you got life in the whole world and you are messed up? You are crawling on the ground like a crab. And yet your face is radiating as if you got hope more than others." I said, "Why are you disappointed with me?" He said, "The gods were disappointed with you in the other world. That is why they cut your legs. If you mess up again, you will come out as a frog next time." Dini zingine ni dini za mzunguko, yaani utatoka kama konokono. Lakini dini yetu ya Kikristo, tunashukuru Mungu, sisi tuna habari kwanza ya kwamba wote waliolala kutoka siku za Adamu mpaka siku barapanda itakapolia, one day they shall be resurrected. Haijalishi wawe wamechomwa, wamebebwa na maji, walimezwa na nyangumi, vilikatwa vichwa vikawachwa huko Ujerumani, wengine mguu mwingine iko South Africa, sijui nini iko wapi. Siku ile ya Kiyama, roho inaporudia mwili, hey, kichwa takuja mbio na kutana na mguu hewani huko, pakaraka karaka kila hey! Sisi tuna habari, wachana na hii maneno mengine. Sisi tuna nini? Mwili ambao unaoza itafaa isiyoharibika milele. Parapanda itakapolia, baba baba, kila nyama itaenda mahali pake, baba baba.
Pigeni makofi vizuri kwa ajili ya Kristo na mchungaji.